Hii ni Habari Kwanza.
Kwa kawaida michezo huleta afya na hufanya mwili kuwa imara zaidi. Sasa hii imekuwa ni nzuri sana kwa wanafunzi wanaosoma uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa, kwani wamefikiri na wameamua kuandaa ligi ambayo itawakutanisha wao watakuwa wakicheza Jumamosi katika madarasa yao. Leo hii niko na waandaaji au wasimamizi wa ligi hiyo, wao wataenda kuzungumza machache kuhusiana na hiyo ligi ilivyo. Waandaaji hao ni Erasto pamoja na Zamoyoni Mbwale. Basi sasa tuanze moja kwa moja. Zamoyoni pamoja na Erasto, mmeandaa ligi ya wanafunzi wanaosoma journalism, uandishi wa habari hapa chuoni. Labda nini kilichowasukuma mpaka mkaenda mkaamua kuiandaa hiyo ligi? Nianze na Zamoyoni.
Ni kweli kama department ya journalism tumefikiri na tumeamua kuja na wazo la kuanzisha ligi chini ya usimamizi wa Mwalimu Magolanga ambaye yeye ndiye aliyeamua kujitolea kuanzisha hii ligi ambayo itahusisha madarasa ambayo yapo katika department ya journalism. Madarasa ambayo yatahusika kwenye ligi hii ni certificate, diploma 1 and 2, badge 1 ambayo ni bachelor ya degree kwa journalism pamoja na badge 2. Kwa hiyo timu zitakuwa katika kundi moja, na katika hilo kundi moja kila timu itakutana na mwenzake, watakutana katika mechi. Kwa hiyo kila timu itakuwa na nafasi ya kucheza mechi tatu. Katika hizo mechi tatu atakayeongoza kundi atakuwa amequalify kwenda kucheza fainali, na yule atakayeshika nafasi ya pili atakuwa amequalify kwenda kucheza fainali.
Kabla tujafika hapo, Erasto, mnatumia vigezo gani kwa wachezaji wa kwenye hizo timu? Kwa sababu hapa mmewataja wachezaji kutoka shahada, stashahada, mnatumia vigezo gani?
Vigezo ni cha kwanza uwe mwanafunzi wa journalism, yaani mwanafunzi wa uandishi habari, hiko ndio kigezo kikubwa. Kivipi tutakutambua? Mamluki hatutaki, ila kivipi tutakutambua wewe unajua mwenyewe. Cha kwanza namba za usajili pia, umesajiliwa kweli kama wewe mwanafunzi labda certificate au diploma, umeona hiko ndio kikubwa.
Sasa kama unasema mmesajiliwa na ni mwanafunzi kama certificate, mnawezaje kudili na wanafunzi wa mwaka wa kwanza?
Yeah.
Kwa sababu naamini mpaka sasa hizi bado wao namba zao za usajili hazijatoka na wao ni wengi, na kunaweza kutokea mchanganyiko mkawa hamwafahamu vizuri.
Kikubwa cha kwanza lazima uwe, yani ujiamini mwenyewe. Sisi tunaamini tunaweza, yani hata kuwafahamu hao tunaweza kuwafahamu na hawezi kufanyaje kutuchanganya. Yani swala eti kisa hawajapewa namba ndo tuchanganye, hapana. Mwenyewe nadhani unajua hata kiongozi wetu mkubwa hapo Sam Magolanga akisema kitu itakuwa fresh, ila naamini hakutakuwa na ubadilifu.
Sawa, asante Erasto. Zamoyoni, tuendelee pale ambapo tulikuwa tumeishia kuhusiana na timu itakayopata mafanikio zaidi. Kuna mtamjuaje bingwa, atapatikanaje makamu bingwa?
Naam, jinsi ya mashindano haya yatakavyofanyika ndo nilikuwa nimeanza kwamba kuna group moja ambalo litakuwa na timu nne, na katika hizo timu nne mshindi wa kwanza na wa pili maanake wao wataqualify kwenda kucheza hatua ya fainali, na mshindi wa tatu na wa nne watakuwa wamequalify kwenda kutafuta mshindi wa tatu. Mashindano haya yanataraji kufanyika ndani ya mwezi mmoja na yatakuwa yanachezwa kila Jumamosi. Tuna changamoto ya viwanja. Tunajua timu ya chuo na wanafunzi wapo wengi sana kwa hivi sasa. Kwa hiyo kucheza ligi tumeamua iwe inachezwa saa 2 asubuhi na saa 4 asubuhi, kwa sababu kila Jumamosi kutakuwa kuna mechi mbili, hiyo ya saa 2 pamoja na saa 4, ili kuepusha zile purukushani ambazo tungeweka labda michezo ichezwe saa 10 na saa 8 kungekuwa kuna shida zaidi. Lakini pia kwa hivi sasa hali ya hewa ya hapa mjini Iringa, jua la saa 8 ni kali sana, kwa sababu hata hiyo saa 2 na saa 4 kuna jua kali. Kwa hiyo fikiria sasa mtu acheze saa 8 hali itakuwaje? Tumeconsider hivyo vitu viwili, tukaamua kuweka ligi ichezwe majira ya saa 2 pamoja na saa 4. Kwa hiyo timu zitaanza Jumamosi hii tarehe 16 ambapo mashindano ndio yataanza. Tayari tumekushatoa fomu kwa kila timu kuhakikisha inafanya usajili, lakini pia inaainisha viongozi wa benchi la ufundi, msemaji, yani uongozi mzima wa timu lazima tuufahamu kwamba hii timu inaongozwa na huyu na huyu na Na huyu.
Maanake haya ni mashindano ambayo sio rasmi, kwa hiyo yanaweza yakawa pia na waamuzi tofauti na vile ambavyo sisi tumezoea.
Hilo tumeliangalia na baada ya kufanya upembuzi wa kina tulitamani kuwa na waamuzi ambao tayari wana qualify na wana vigezo vya kuwa waamuzi, lakini gharama pia ni kubwa zaidi, na ukiangalia hii ni ligi ambayo mwalimu kaamua kujitolea yeye mwenyewe. Sasa katika kuangalia hilo tumeamua kutafuta wanafunzi lakini ni wa idara zingine hapa chuoni, na ni wanafunzi ambao tayari wana uzoefu wa kuchezesha mechi mbalimbali. Kwa hiyo japokuwa hawana badge za kuwa marefari, lakini tayari wana uzoefu wa kuchezesha mechi mbalimbali zilizopita, ziwe kwenye ligi au mechi za kirafiki. Kwa hiyo hilo pia tumeliangalia, ndio maana tukaamua kuchukua wanafunzi wa sehemu tofauti, lakini sio wanafunzi tu, basi wanaelewa kile ambacho wanaenda kukifanya.
Okay, sawa. Sasa taratibu za mashindano hayo, mfano kwa upande wa idadi za wachezaji, maanake unajua mashindano kama haya mara nyingi yamekuwa hayana idadi rasmi za wachezaji, aidha wanaweza wakawa wengi au wakapungua. Wachezaji wangapi ambao tunawataraji kuona timu inatakiwa iandae wachezaji hawa, wachezaji hawa ndio wanatakiwa wawepo uwanjani na wachezaji hawa wanatakiwa wawe wa akiba.
Mtazamaji anaweza akaona mfano wa fomu hii hapa ambayo wa timu zitakuwa zinatumia, ina idadi ya wachezaji. Hii ni fomu ambayo darasa mojawapo linatumia. Kwa hiyo tumeweka idadi ya wachezaji 17 kwa kila darasa, kwa sababu tunajua wanafunzi waliopo kwenye haya madarasa sio wengi sana, lakini pia kwa lile darasa ambalo lina wanafunzi wachezaji wengi zaidi ya idadi hii, bado tutatoa nafasi ya wao kuonyesha kiwango, kwa sababu lengo la mashindano ni kutafuta wachezaji ambao wanaonyesha vipaji vyao ili tupate timu bora ya idara ya uandishi wa habari.
Sio wengi sana.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna darasa ambalo lina wachezaji na wanatamani kuwatumia, basi watatoa taarifa ili tuwaruhusu wao kuongeza idadi ya wachezaji, japokuwa idadi tuliyoweka automatic kwa timu zote ni wachezaji 17.
Zote. Asante, tukomee hapo. Erasto, kwa kumalizia mashindano haya, bingwa anapata nini? Mshindi wa pili anapata nini? Na mshindi wa tatu anapata nini? Mchezaji bora, refa bora, kocha bora, kila kitu. Tumalizie hapo.
Kwa haraka haraka bingwa kabisa tumemwandalia mbuzi wawili. Nadhani unajua ukitaja mbuzi, unajua kuna mashindano tu ya mbuzi, ila sisi tumeandaa mbuzi wawili.
Kuna jiko la kuchomea lazima.
Umeona, kwa hiyo mshindi wa kwanza atapata mbuzi wawili, kwa mshindi wa pili atapata shilingi 50,000 za Kitanzania. Lakini mshindi wa tatu na pia mshindi wa nne na mchezaji bora pamoja na kipa bora, refa bora, timu yenye nidhamu, hawa ndio tupo kamati kupanga, je, tuone tuwagee zawadi gani, kwa sababu kushiriki pia nayo ni kitu ambacho ameonyesha ushirikiano mzuri. Unajua wenzako wanapoanzisha kitu, unapotoa ushirikiano, hata wao pia wanaweza kukusupport kwa namna gani.
Zamu tumalizie wito wako kwa mashabiki pamoja na wachezaji kwa vilabu hivi.
Kwanza nianze wito wangu kwa upande wa timu ambazo zinashiriki mashindano haya. Tumeweka kanuni na taratibu za mashindano. Tunaomba kila timu, na nimekuwa nawaambia hata wakati wa kugawa fomu, kila timu iangalie, ipitie kanuni zinasemaje. Mwisho wa siku tusije kuanza kulaumiana. Unakuja kuambiwa kanuni inasema hivi, unashangaa kwa sababu haujapitia. Tunajua watu wengi wamekuwa hawana utaratibu wa kupitia hivi vitu, lakini niwakumbushe na niwaambie tena, inawapasa kupitia hizi kanuni, lakini inawapasa pia kujiandaa vyema, kwa sababu mwisho wa siku ligi ni ligi tu. Hawa ni mbuzi wawili, sio kitu kidogo. Mbuzi wawili ni takribani laki na ushee hivi inatumika hapo.
Na ushehe ya.
Na kwa hiyo watu na timu lazima zijipange kikamilifu ili kuonyesha ushindani, na tunataka tupate timu ya department ya journalism iliyo bora. Tunaipataje? Ni wao kuonyesha vipaji vyao ambavyo wanavyo katika mashindano haya. Nije kwa upande wa pili, upande wa mashabiki, niwaambie hili ni jukumu lao kama wanafunzi wa department ya journalism kuhakikisha wanatokea katika mashindano haya. Kuna wengine wanasema wao sio Wapenzi wa football. Lakini kama mwandishi inatakiwa ujifunze namna ya kuungana na watu wa aina tofauti tofauti. Unaenda kufanya kazi katika jamii, utafanyaje kazi na jamii kama unashindwa kushirikiana au kutengeneza ushirikiano baina yako na waandishi wenzako wa habari kupitia michezo? Kwa hiyo wanafunzi wote ni lazima kushiriki katika mashindano haya kwa upande wa journalism. Lakini niwakaribishe kozi zingine zote waje kushuhudia vipaji vilivyopo katika department ya journalism na waje kujifunza namna ya kuendesha mashindano kama haya. Tunajua kuna interfaculty ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa muda katika chuo chetu. Mashindano mengine pia katika madarasa mengine wanatamani nao kuwa na mashindano ya aina hii. Kwa hiyo tunawakaribisha kushuhudia burudani, lakini pia kujifunza na kuona wapi wao wanaweza wakaongeza kitu kufanya iwe bora zaidi kama watapata nafasi ya kuandaa mashindano kwa upande wa idara zao. Lakini pia kama watatamani kutukaribisha pia twenda kushiriki katika mashindano ambayo wao watatamani kutukaribisha.
Mashindano mengine.
Mechi za kirafiki, sisi japokuwa ligi itakuwa inaendelea, lakini ukituomba mechi Jumapili, bwana department ya journalism njooni, sisi hatuna hiana, lazima tutatokea. Nikutolee mfano kabla hujanikatisha.
Ehe. Sijamaliza.
Wiki iliyopita tulikuwa Ijumaa, tulikuwa tuna mechi na timu ya chuo, tukacheza, timu nyingine wakacheza na timu ya chuo wakafanikiwa kutoka suluhu ya bila kufungana. Jumamosi asubuhi kumekuwa kuna mechi tena nyingine kutoka department hii ya journalism, madarasa mengine ambayo hayakucheza jana yalicheza. Kwa hiyo tuna upana mkubwa sana wa kikosi katika department ya journalism. Niwakaribishe, wasiogope kwamba sasa hivi tupo kwenye ligi hatuwezi kukubali mwaliko wao wa kucheza mechi. Hapana, sisi muda wowote tuko tayari na karibu kwa makubaliano ya kucheza mechi za